Haya Mr. P Diddy, kama wakili wako aisee, nahitaji kujua ukweli. Kwa nini ulikuwa unawala viboga wenzako?
Mwanasheria wangu sasa, kiufupi, mimi naomba ungeanza kuniuliza watu wangapi au wasanii wangapi ambao tayari ambao nishaanza kuwala viboga, alafu baadaye ndo utaniuliza hilo swala, nikutajie listi ya watu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hili swala ni la kweli kabisa aisee P Diddy? Mbona unaniaibisha ndugu yangu, wanawake wote hawa?
Tena na wanawake kidogo. Wewe si umesema unahitaji kujua ukweli? Sasa kama unahitaji kujua ukweli, mimi acha nikuambie ukweli. Sasa vipi je, nianze Nigeria, nianze Tanzania ambao nishawahi kukutana nao wakadanganya eti tulikuwa tunaangalia movie labda? Sema.
Aisee, kazi kweli kweli ndugu yangu. Anyway, lakini kwa hiyo P Diddy, yale mafuta yote ambayo yanapatikana hapo kwenu, unataka kuniambia ndio ulikuwa unatumia kwa ajili ya shughuli hizo?
Kuhusu mafuta hilo swala dogo sana. Mafuta tunatumia kwa shughuli mbalimbali. Mafuta unaweza tulikuwa tunapikia muda mwingine kama tu mnavyofanya nyinyi mafuta ya kula, ukikosa mafuta ya kupaka unapaka mwilini. Hivyo muda mwingine unapikia, sio mbaya.
Aisee, sasa sikiliza ndugu yangu. Naomba nikuulize hivi, yule pacha wake Ngoma Nagwa, pacha wake Ngoma Nagwa ambaye anaishi Nigeria, ndugu yangu, naye umemponda?
Nani, Rastaman Big Voice au unamzungumzia yupi?
Kwa hiyo nataka kuniambia Nigeria wapo wengi ambao pia umewabonda. Anyway, tuachane na Nigeria ndugu yangu. Kwende kwa huyu ambaye anaimba sijui asalamu alaikum, vipi huyu?
Asalamu alaikum. Huyo ni nani? Mbona simfahamu?
Wewe bwana, acha kujitoa ufahamu bwana. Wewe si ulisema kuna mwingine ambao ulikuwa unaangalia nao movie, sijui eti ulikuwa ndani unaangalia movie kwa yeye anavyosema hivi ni kweli? Anaitwa nani? Anasema naona aibu kumtaja bwana. Ameimba Koma Sava. Koma Sava.
Kuhusu huyo sina neno. Sina neno. Mwenyewe amesema kwamba tulikuwa tunaangalia movie. Sasa unakataa nini ndugu yangu? Tulikuwa tunaangalia movie. Yale mafuta ya kutumika, tulikuwa tunaangalia movie ya John Cena tu basi. Kuna lingine?
Ndugu yangu, kiukweli huwezi ukaniona mahakamani, unikuti popote baba. Tafuta mwenyewe kujitetea, kumtetea. Tafuta mtu ambaye atakutetea. Mimi no. Sio kanijumlisha na mimi kwamba na mimi ulinifyatua. We, naijua hiyo ndugu yangu.